Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Media. Of course, kama kawaida tupo kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zina kuinspire. Na leo hii tuko Kilifi na tumekuja kwa sababu ya one of our successful story ama siku nyingine ya kusherehekea 8th anniversary, yani miaka 8 katika kufanya kazi yani ya Kadzo Mudzo ama Tafkam Designs ambao wamekuwa wakifanya kazi by the way ya kudesign vitu vingi sana ama kazi nyingi sana, na leo walikuwa wanasherehekea siku yao, lakini pia walikuwa na launch a new clothesline na pia wame unveil pia brand ambassador wao mpya sana. Nataka tupige story na CEO tuambie inakuwaje, furaha ikoaje, mambo. Mwanzo hongera sana.
Asante sana.
Mimi nakupa maua yangu kabla tujaendelea na interview, lakini nakupa maua yangu kwa sababu of course leo kwanza vile tumeona mpangilio, watu ambao wamekuja, kila kitu ambacho umekifanya, tunapendeza sana.
Asante, asante sana.
Kuna kazi ambayo imefanyika.
Kazi imepita.
Imepita.
Kazi imepita.
Imepita.
Kazi. We, ilikuwa kazi ngumu, lakini thank God.
Mwanzo nipe introduction yako.
Okay, mimi kwa majina naitwa Mary Kadzo Kazungu. Wengi wananijua kama Kadzo Mudzo. Yes, mimi ni the CEO and founder Tafkam Design. Tafkam Design is located in Kilifi County, along Mombasa Malindi Highway. Yes.
Okay, labda Kadzo, Tafkam Designs labda kwa haraka haraka labda ilianza lini?
Tafkam ilianza 2014, yeah, in Mombasa. Alafu tukatoka Mombasa, things didn't work well in Mombasa. So tukatoka Mombasa. I closed Mombasa, nilifungua for tuseme 3 months only. Yes, alafu nikaifunga. Nikaifunga and then I came to Kilifi, nikakaa, alafu nikasema I need to do it again because hata nilijaribu biashara nyingine but ikanishinda. Nilikula profit.
Kwa ulipata pesa ukakula profit.
Nikakula profit, nikakula profit, nikakula stock. Yes, nilikuwa na biashara ya kuuza nguo. So nilivaa nguo zote, nikakula profit everything. So nikaona this is not my thing. Ndio nikarudi kwa Tafkam 2016 and here we are.
Okay.
Yes.
Wakati tuseme wakati ukiwa huko ulishaifikiria unaweza fika hizi levels?
Sikufikiria, but kwanza nikianza nilichukulia tu kama any other job. Sikuibeba kama vile naibeba saa hizi. Lakini with time na social media, ukiona watu, unaona young people, young mothers wanafanya vitu, unasema this is just fashion. So you see someone anakwambia mimi I'm driving, I'm staying in a good house, I'm doing this because of hiyo designing. So nikasema mimi pia I can do it. So nikaibeba, lakini ni kwa sababu it's my passion. I love designing. Mimi I'm always on fashion. And fashion na mimi we are blood.
Kimoja.
Yes.
Okay. Leo tumekuona leo wakati una unveil pia new clothesline. Labda kuhusiana na leo umeipangaje? Labda ulikuwa umeipangaje? Nielezee vile umekuwa ukipanga kuhusiana na siku hii ya leo.
Okay. Leo tulikuwa tuna celebrate 8th anniversary of Tafkam Design, and nilikuwa nimesema I want to unveil the new cloth line kwa sababu I want to not only to take orders, mtu anakuja dukani, I make orders, I stitch the thing. I need to have the clothes hapo. Sana sana I will deal with Kishutu, Kikoi and a bit of Kitenge sana. But I really want to work on Kikoi and Kishutu. Yes. Nataka yani watu wapende Kishutu kama vile Nigerian. Unaona kuna zile Nigerian design ukivaa tu unajulikana this is from Nigeria. Oga things, hizo vitu. So mi nataka Kishutu ifike mahali like mtu akivaa anajua this is from Kenya and from Coast, from Mijikenda community. That is what I want.
Tafkam.
Yes. Tafkam. Yes, sasa Tafkam ndio Tafkam ifanye bidii Kishutu kijulikane na Kikoi kijulikane. So we are going to make a lot of design, different designs za Kikoi na Kishutu. Alafu pia tutataka kuwahimiza sana hawa ambao wanafanya maharusi, they should base on our attire, the Kishutu attire ama Kikoi. Wachana hizi stories sijui za Nigerian sijui na nini. We have our own. Because let me tell you something, hata leo hii Nigeria akidecide anachukua Kishutu ama Kikoi akidesign, hiyo kitu imeenda. Hiyo kitu imeenda. So we want to be proud of our own thing. At least Coast tunasema tuko na Kishutu. Ukienda Rwanda ama Ghana wana kente. Ghana they have kente. What do we have? Nini Uganda wana Gomez. Si tuko na nini?
Kishutu inaweza kuwa worldwide kabisa. Yes, na shutu, alafu iko na different, yani beautiful print, alafu iko na lot of colors. Yes.
Okay. Umeona watu wamekam kukusupport, watu wengi sana wamekuja kukusupport, lakini I think ilikuwa kind of private. Mbona ukaifanya kind of private?
I really wanted to invite everyone. But sasa pia kwa sababu it's my first time ku celebrate anniversary ya Tafkam since Tafkam was born. Nikasema let me just try to do it private, but next time I will invite everyone. Alafu pia mimi napenda kila mtu and I have a lot of friends. So ningesema kuwa I'm inviting everyone, we ingekuwa ngumu. Alafu unajua pia haikuwa story na we are eating sijui what what what. This was just a cocktail thing to drink kidogo alafu na ku have fun. Lakini next time nikisema ni anniversary, then tutachinja ng'ombe and everybody will come and have fun because I have a lot of supporters, watu ambao wamenisupport. Yeah.
Tumeona ume unveil ama umemtambulisha Ruby Kache kama brand ambassador. Labda ni kitu gani ambacho kimekufanya ukamchagua?
Ruby, apart from yeye being a influencer kwa social media, she's a kind person. Yeah, mtu ambaye ako karibu na Ruby atajua. Ruby talks, lakini saa nyingine she doesn't mean what she talks. Anaongea tu, lakini she's a kind person na ni mtu ambaye anakupush. Unajua ile anakupush, "Kadzo, we have to do this. Tengeneza hizi to shoot, tengeneza hizi to shoot." Unajua hata tunaweza kosana because sijaweka nguo to shoot. So nikasema this is the right person kwa sababu kama mtu anakutakia mazuri ni mtu ambaye anataka ufike mbali, cause if yeye, wewe ukikuwa pale, yeye pia atakuja hapo. So nimemchukua kama brand ambassador wetu. Nilikuwa sina brand ambassador. I've never had a brand ambassador. Nasikia story huko sijui brand ambassador. No, no, no. But Ruby now is official my brand ambassador. I may not have that much to pay her, but tutasaidiana mahali pakubwa sana. Yes, siwezi sema ati namlipa Ruby 100,000 na si ukweli. Yes, but ile kidogo tuko nayo na venye tutashikana kwa kazi, there's something that I know mimi through mimi atasaidika na mimi pia nitasaidika, so tunasaidiana. So saa hii Ruby is the one who is going to fanya kazi za Tafkam, hizo vitu za taka, yani hivyo. That's why nilimchagua yeye.
Okay. Na kuna watu wanaweza uliza labda kuna room pia labda ya kufanya kazi nawe, labda kuna brand zingine, kuna baadhi ya kampuni zingine zingetaka kufanya kazi na wewe, is there room?
Saa hizi niko na Talma Ushers, that is my company inaitwa, nimefungua Talma ya Talma Ushers. I'm the founder and CEO. So pale saa nyingine kunatokea chances kwa sababu sometimes tunaweza itwa kwa kazi na kutakikana a lot of people, so tunaweza tafuta watu wakakuja wakafanya kazi, tunalipa kwa day. Another thing, Tafkam is shifting to a very big shop. No, so pale kutakuwa na like machine kama tuseme saba nane, so I will need watu ambao wanajua kushona wakuje pale, kwa sasa nataka at least nianze kushona uniforms, ni vitu kama vile, so I'll need people. So pia I have, yani look for a room at least ni accommodate other ama kusaidia some youth. Yes, so through Tafkam and Talma, I think I'll help people because me, I love helping people. Yes, yeah.
Tukimalizia, by the way, nataka kujua ile dress ambayo umeingia nayo. Kali, nani design?
Ile nili design mwenyewe, ile ya ndani nikai design mwenyewe, but ile ya juu nilichukua from Vicky James because she's my role model. Yeah, she's my role model. Vicky James is from Nigeria. She's my role model. So me, I always, always look at what she does, fashion yake iko juu. Lakini mimi I believe one day, Shampoos, ndakutumia picha niko Nigeria nimekaa na Vicky James.
Au sio?
Yes.
By the way, usikose.
Nitaenda.
Kama ukiona ukienda kama kuna tiketi ya pili,
Nitakubeba ndo wewe ndo interview huko.
kamera huko tufanye hivi interview.
Nakwambia wewe utakuwa kazi ni kunipiga picha tu.
Hivyo tu. Na mamaiki hivi.
Hivyo tu, lakini umeenda. God is good and I believe in prayer and I'm very patient. Mimi ni mvumilivu sana. Mimi sana, yani mimi ni mtu mvumilivu na I'm very understanding. So huwa ninaamini kitu chochote kukiwa na maombi na uvumilivu tutafika kule tuko. Yes. Manake hii kazi yetu pia si rahisi. Ningekuwa nime give up kitambo, lakini kila wakati namwambia Mungu nipatie nguvu. Yeah.
Napenda sana. Watu wengi wamekuja kukusupport. Maybe one word ambao ungetaka kuambia everybody ambaye amekuja kukusupport, namwambiaje?
Mimi ningependa kuambia wale wamekuja kusupport, thank you very much for your support. I'm so happy. Yani very happy. Mpaka saa hii ni saa ngapi? Saa 5. Na still bado tuko kwa yes. Na bado tuko venue. So hata sisikii kutoka hapa, but mimi nimefurahi. Many thanks goes to the event KCC, Kilifi Convention Center. Thank you very much for giving us this space. And ule mtu ametufanyia deco ambaye ni Vidzo Events. Thank you very much. DJ Cappuccino alikuwa hapa na music ametusaidia. Chris Media wamekuwa wakitufanyia projection pale. Shampuz Media mmekuja, thank you very much. Our photographer, my business people wengine. Yani sakuli yangu ni wanabiashara, umewaona? Yani ni wanabiashara.
Kila mtu ana hustle, anapambana bro.
Hata hapa nilikuwa nataka kuweka kikapu hapa, lakini vile time, lakini wish ningekuwa nimeweka kikapu, nikasema Shampuz hana fare, tukaweka kile kikapu pale. Shampuz ungejaa.
Zina.